Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo ni kuhusu rais aliondolewa madarakani Bashar al-Assad ambaye kwa sasa yuko Urusi baada ya kuitoroka nchi hiyo na kuondoa uvumi uliotangazwa na shirika la habari la Reuters kwamba Rais Assad aliuliwa katika shambulizi la ndege wakati alipokuwa akijipanga kuondoka nchini Syria. Hali kadhalika imefichuka wazi kwa kauli ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba shughuli za kumwondoa Bashar al-Assad katika uongozi zilifanywa na serikali ya Israel baada ya kuona kuwa Bashar amekuwa akisaidia Hizbullah kuwa ndio njia ya kupitia silaha kupeleka kwa Hizbullah kutoka Iran. Hii ni hakikisho kuwa ni serikali ya Israel na hawa walioshika madaraka baada ya kuondolewa Bashar al-Assad ni vibaraka walioletwa na Israel pamoja na Marekani. Aliyekuwa rais wa Syria Bashar Hafidh al-Assad aliwasili mjini Moscow salama salimini, huku akiwa ameambatana na familia yake baada ya Urusi kumpa hifadhi kutokana na sababu za kibinadamu. Hayo yameelezwa siku ya Jumapili usiku wa kuamkia Jumatatu Disemba 9 na ikulu ya Kremlin ya Urusi iliyosisitiza kuwa makubaliano yalikuwa yamefikiwa kabla ya Assad kuondoka ili kuhakikisha usalama wa kambi za kijeshi za Urusi nchini Syria. Awali Moscow ilisema kambi hizo ziko katika tahadhari kubwa, lakini hakukuwa na kitisho chochote dhidi yake. Assad ameikimbia nchi baada ya waasi kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Damascus, huku akitoa maagizo kwamba ukabidhiano wa madaraka ufanyike kwa amani. Rais wa Marekani anayemaliza muda wake mnamo Januari 20 mwaka ujao wa 2025, Joe Biden amesema ni lazima Assad awajibishwe kwa vitendo vya mauaji na mateso ya mamia ya maelfu ya Wasiria. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilitazamiwa kufanya mkutano wake hii leo Jumatatu Desemba 9, 2024, kikao cha dharura na cha faragha ili kujadili hali inavyoendelea huko Syria. Wakati Rais Biden akihimiza Assad awajibishwe kwa vifo na mateso ya watu kadhaa wa Syria, hasemi chochote kuhusu uhalali wa Marekani kuunda makundi hayo ya kigaidi na kuyapeleka Syria kwa nia ya kuiangusha serikali halali. Na hadi leo Marekani imeendeleza ubabe wake kwa kukalia ardhi za Syria na kupora mafuta na kuyapeleka Marekani isivyo halali. Makundi hayo yaliangusha serikali ya Syria yanatokana na kundi mama linaloitwa IS na Al-Qaeda yaliyoundwa na Marekani, na ndiyo sababu ya kuzuka vita iliyochukua muda wa miaka 13 na kuua maelfu ya watu, ambapo leo Marekani inataka Bashar awajibishwe kwa makosa yaliyofanywa na kusababishwa na Marekani yenyewe. Waasi ambao wamesaidiwa silaha na Israel na Marekani mapema siku ya Jumapili wametangaza marufuku ya watu kutembea nje usiku hadi saa 11 asubuhi. Tangazo hilo limejiri baada ya kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Damascus na kuanguka utawala kwa Bashar al-Assad. Waasi hao pia walitangaza kwamba Rais al-Assad ameikimbia nchi na kwamba watakabidhi mamlaka kwa baraza la mpito. Raia wa Syria wameonekana wakimiminika barabarani wakishangilia baada ya waasi kusitisha utawala wa familia ya Assad wa miongo zaidi ya mitano. Raia hao walikusanyika mjini humo wakipeperusha bendera ya taifa hilo. Wengine walionekana wakiingia katika ikulu ya rais na maeneo mengine ya familia ya Assad baada ya rais na maafisa wengine wa serikali kuikimbia nchi. Imeripotiwa pia kwamba watu waliingia katika ubalozi wa Iran mjini Damascus na wakaharibu ofisi za ubalozi huo kando ya kupora mali. Kukamilika kwa utawala wa Assad ni pigo kwa Iran na washirika wake ambao wako katika mgogoro wa takriban mwaka mmoja na Israel. Awali mshirika wa karibu wa Assad, Urusi, kupitia wizara yake ya kigeni ilisema rais wa Syria Bashar al-Assad ameondoka madarakani na nchini humo, huku akitoa maagizo ya kukabidhi madaraka kufanyika kwa amani. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesisitiza kuwa Urusi haijahusika na mazungumzo ya kuondoka kwa Assad. Moscow ilikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya matukio ya Syria na kuhimiza pande zote kujizuia na vurugu na kusuluhisha masuala yote ya uongozi kupitia njia za kisiasa.
Urusi imesema inawasiliana na makundi yote ya upinzani ya Syria kuhakikisha hilo linatekelezeka. Urusi pia imesema kambi zake za kijeshi ziko katika tahadhari kubwa, lakini hakuna tishio dhidi yao. Abu Muhammad al-Golani, kamanda wa zamani wa kundi la Al-Qaeda aliyekata mafungamano yake na kundi hilo miaka mingi iliyopita, anaongoza kundi kubwa la waasi nchini Syria na anatarajiwa kuhusika kutoa mwelekeo na mustakabali wa taifa hilo. Viongozi mbalimbali wa dunia wameendelea kutoa hisia zao baada ya waasi wa Syria kutangaza kuangushwa utawala wa Bashar al-Assad. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema kwamba Syria haitakiwi kuanguka mikononi mwa makundi mengine yaliyo na itikadi kali. Naibu waziri mkuu wa Uingereza Angela Rayner amesema kile kinachohitajika kwa sasa ni uthabiti wa kikanda, akisema ugaidi umesababisha madhila makubwa kwa watu wa Syria. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Syria Geir Pedersen pia amezungumzia hali ya Syria na kusema ukurasa mpya umefunguliwa nchini humo na anatumai kuwa utakuwa wa amani, maridhiano, uadilifu unaowajumuisha wa Syria wote. Rais wa Marekani Joe Biden kupitia msemaji wake wa usalama amesema Marekani inafuatilia matukio ya Syria kwa karibu, huku Ufaransa ikisema itaendelea kusimamia usalama wa kanda nzima na kuitaka Syria amani, umoja na uhuru. China pia imesema inafuatilia kwa karibu hali hiyo. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu, ambaye ana chuki na hasama kubwa na familia ya Assad toka enzi za baba yake wa rais wa sasa anayeondoka madarakani, amejigamba kwa kusema kuwa kuanguka kwa Bashar al-Assad nchini humo ni matokeo ya moja kwa moja ya hatua za Israeli katika eneo la Mashariki ya Kati. Netanyahu amesema matokeo hayo ni pamoja na pigo iliyopata Iran na Hizbullah ambao walikuwa washirika wakuu wa al-Assad. Wachambuzi na watafiti wa masuala ya usalama wamesema kauli ya Netanyahu ina ukweli kwa kiasi fulani, kwani baba wa Bashar alitumia muda wake mwingi akiwa madarakani kupambana na utawala wa Kizayuni katika eneo, na uadui huo wa Israeli imekuwa mara kwa mara ikiishambulia Syria na imepora milima ya Golani na kuiyahudisha. Netanyahu alimwambia Assad mnamo Novemba 27, siku ambayo waasi wa Syria walianza mashambulizi yao, na kumweleza kuwa alikuwa akicheza na moto kwa kuliunga mkono kundi la Hizbullah na kusaidia kusafirisha silaha hadi nchini Lebanon, jambo linalothibitisha ushirikiano usio na shaka wa Israeli na wanaoitwa waasi wa Syria katika kuipindua Syria na kuwaweka washirika wa Marekani na Israeli madarakani kwa shabaha ya kuzuia Hizbullah kupata silaha zilizokuwa zikipitia Syria kutoka Iran. Wakati hayo yakijiri, serikali ya Rusia imeitaka shirika la habari la Reuters kufuta habari feki kuhusu ajali ya ndege inayodaiwa kuwa ilimuua Assad wakati alipojaribu kutoka mjini Damascus. Rusia imetoa wito wa shirika la habari la Reuters kufuta taarifa inayodai kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa eti Rais Bashar al-Assad alipoteza maisha katika ajali ya ndege wakati akiondoka Syria. Assad aliondoka Syria asubuhi ya Jumapili Desemba 8 baada ya makundi ya wanamgambo yanayoongozwa na Hayat Tahrir Sham yalipoingia mji mkuu wa Damascus na kuudhibiti. Tovuti ya ufuatiliaji wa ndege ya Flight Radar 24 ilionyesha ndege iliyoaminika kuwa imembeba Rais Assad ikitoka katika mji mkuu wa Syria na kuelekea kwenye bahari ya Mediterranean kabla ya kugeuka ghafla na kutoweka kwenye rada. Muda mfupi baadaye, shirika la habari la Reuters liliripoti kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa sana kwamba huenda ndege ya Assad imeanguka, kwani kwa sababu iligeuka ghafla na kutoweka katika rada. Ripoti hiyo imenukuu vyanzo viwili vya Syria ambavyo havikutajwa majina. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Rusia vilithibitisha kuwa Assad alitua Moscow na kupewa hifadhi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Rusia, Maria Zakharova, amelituhumu shirika la habari la Reuters kwa kueneza habari bandia za uongo. Zakharova amesema, nashangaa ikiwa Reuters ambayo iliripoti juu ya kifo cha Assad sasa itaikana habari iliyoeneza yenyewe. Reuters imelazimika kurekebisha habari hiyo siku ya Jumapili jioni, ambapo imeondoa mstari kuhusu ndege hiyo kuanguka bila kutoa maelezo. Kanali ya kwanza ya televisheni ya Russia imesema ilinukuu ikulu ya nchi hiyo ya Kremlin ikisema kwamba aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad na familia yake wako Moscow. Kanali hiyo ya televisheni imesisitiza kuwa Bashar al-Assad aliwasili mjini Moscow mjana mnamo siku ya Jumapili Desemba 8 pamoja na familia yake na kupewa hifadhi. Kuondoka kwa Assad kunazua wasiwasi kuhusu nani ataiongoza Syria, nchi ambayo imekabiliana kwa miaka mingi na makundi ya kigaidi yanayoungwa mkono na mataifa ya kigeni hususan Marekani, Israeli na Uturuki.
Na makundi hasimu yanawania udhibiti wa maeneo tofauti katika nchi hiyo. Familia ya Hafidh al-Assad, baba mzazi wa Bashar aliyeondoka madarakani siku ya Jumapili Desemba 8, ilianza kung'ara katika siasa za Syria kuanzia mwanzoni mwa miaka 1960. Hafidh al-Assad alizaliwa Oktoba 6 mwaka 1930 na kufariki tarehe 10 Juni 2000, na alikuwa mwanasiasa mwenye sifa, nguvu na mwenye uwezo wa kusimamia maamuzi yake, lakini pia alikubalika mbele ya wananchi wa Syria na kadhalika. Alikuwa afisa wa jeshi ambaye alikuwa rais wa 18 wa Syria kuanzia mwaka 1971 hadi kifo chake mwaka 2000 baada ya kuwa rais kwa kipindi cha miaka 29. Kadhalika, kipindi chote kabla ya kuwa rais, Hafidh al-Assad alikuwa na nguvu katika siasa za Syria na mengi katika mambo yaliyoamuliwa katika utekelezaji wake na chama cha nchi hiyo na serikali, fikra zake zilihusika. Hapo awali alihudumu kama waziri mkuu wa Syria kuanzia mwaka 70 hadi 71 na vile vile katibu wa mkoa na kamanda wa mkoa wa tawi la mkoa wa Syria wa chama cha Kiarabu cha Kisocialist cha Baath na katibu mkuu wa kamandi ya kitaifa ya chama cha Baath kutoka mwaka 1970 hadi 2000. Hafidh al-Assad alikuwa mshiriki mkuu katika mapinduzi ya mwaka 63 ya Syria ambayo yalileta tawi la eneo la Syria la chama cha Baath cha Kiarabu madarakani nchini humo. Nguvu hiyo ilidumu hadi kuanguka kwa utawala wake mwaka 2000 kisha kuongozwa na mwanaye Bashar Hafidh al-Assad. Baada ya kuimarisha mamlaka yake binafsi juu ya serikali ya Syria, Hafidh alianza kutafuta mrithi. Chaguo lake la kwanza lilikuwa kaka yake Rifat, lakini Rifat alijaribu kunyakua mamlaka mnamo mwaka 1983 hadi 1984 wakati afya ya Hafidh ilikuwa na mashaka. Rifat alifukuzwa baada ya afya ya Hafidh kuimarika. Chaguo la pili la mrithi wa Hafidh lilikuwa mtoto wake mkubwa Basil. Hata hivyo, Basil alikufa katika ajali ya gari mnamo mwaka 1994 na Hafidh akageukiwa chaguo lake la tatu, mtoto wake mdogo ambaye ni Bashar, ambaye wakati huo alikuwa hana uzoefu wa mambo ya kisiasa. Hatua ya kumteua mtu wa familia yake kama mrithi wake ilikabiliwa na ukosoaji wa baadhi ya sehemu na tabaka tawala za Syria, lakini Hafidh aliendelea na mpango wake na kuwashusha vyeo maafisa waliopinga urithi huo. Hafidh alifariki mwaka 2000 na Bashar akamrithi kama rais, akihudumu hadi alipoondolewa madarakani rasmi siku ya Jumapili Desemba 8 mwaka 2024. Kwa ujumla, familia ya Bashar al-Assad aliondoka madarakani jana na baba yake wameitawala Syria kwa jumla ya miaka 53. Kama ishara ya msimamo wake usioyumba, Bashar al-Assad aliendeleza kuwa adui wa Wazayuni na ulimwengu wa kinyonyaji wa mataifa ya Magharibi, msimamo ambao ulihatarisha maisha na nguvu zake za kiutawala kuanzia mwaka 2011 yalipoundwa makundi ya kumuondoa madarakani kwa nguvu, lakini alipata msaada kutoka Irani na Urusi na maadui zake wakaishia kuigawa Syria vipande vipande, sehemu ikikaliwa na makundi ya kigaidi ya kitakfir, sehemu nyingine ikichukuliwa na kukaliwa na Marekani huku ikipora mafuta, na sehemu nyingine ikawekwa kambi za Kirusi kwa ajili ya kumlinda Hafidh mahala kwingine, na sehemu zilizobaki ikabaki mikononi mwa makundi ya kigaidi ya kitakfir. Hadi jana asubuhi Jumapili Desemba 8 alipoondoka nchini humo, maadui zake hasa Uingereza hawakuacha kujipa moyo na badala yake wakatangaza uhakika wa kuwa Bashar amekufa na kwa kutunguliwa na ndege aliyokuwa amepanda, kabla ya serikali ya Urusi mapema leo Jumatatu Desemba 9 kuitaka Magharibi kufuta kauli zao za uongo juu ya kifo cha Assad na kutangaza rasmi kuwa Assad yuko salama, amepokelewa na kupewa hifadhi mjini Moscow nchini Urusi akiambatana na familia yake. Haya ndio yanayojiri katika taharuki iliyotokea jana siku ya Jumapili Desemba 8, ambapo ilitangazwa mapema asubuhi kwamba Assad ameuliwa, lakini uhakika ni kuwa Assad yuko Urusi, amepokewa na serikali ya Urusi na amepewa hifadhi ya kuishi katika nchi hiyo kwa sababu za kibinadamu. Huu ndio mwisho wa utawala wa familia ya Assad katika Syria. Kilichobaki sasa ni kuitazama Syria inaelekea wapi. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni, serikali pandikizi, ametangaza waziwazi kuwa ni wao au ni Israeli iliyoshiriki kwa ukamilifu kuyapa nguvu makundi ya kigaidi haya ambayo yameivamia na kuichukua nchi ya Syria, hali ambayo inaashiria kuwa hali ngumu ya mataifa ya Mashariki ya Kati, hususan kwa Wafalastini, Ambao wakitegemea msaada mkubwa zaidi kutoka kwa Assad na kutoka Lebanon, ambapo inategemewa njia za kuipelekea Hizbullah misaada kupitia Syria zitafungwa na hawa wanaojifanya kuwa ni Waislamu lakini washiriki wa Marekani na Israeli. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tunayoyapanga sisi sio yale anayoyapanga Mwenyezi Mungu. Tuombe dua zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika swala zetu usiku na mchana, ili Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu wa Palestine na avunje nguvu na mipango iliyopangwa na maadui wa Uislamu na Waislamu, na hasa inusuru Lebanon, Syria na Palestine kwa ujumla wake na shari za Wazayuni. Tusisahau kusoma Suratul Fil kwa wingi kiasi tunachoweza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.